Mkubwa, si tutaonana?
Okay, sawa, wacha niende.
Ehe.
Wacha niende tuonane.
Okay.
Lakini
Ehe.
hata nikienda unajua naenda na kuna hiyo maneno sijasikia vizuri.
Maneno gani?
Sijakuelewa vizuri. Nasema tukosane ndio wajue tumekosana.
Nani hao?
Ama hiyo inamaanisha aje?
Nani amesema hivyo?
Si wewe umeniambia hivyo tukosane ndio wajue tumekosana.
Hiyo ni mambo ya Mungu bwana. Yeah, sasa hiyo ni wewe kama umesikia, ni wewe unafaa ujue inasema nini.
Okay, ni sawa, wacha niende.
Na mkubwa, mi sina ubaya na wewe. Nataka ujue I have a pure heart.
Hata mimi sina ubaya na wewe.
Ni vile niko na stress mingi manze. Niko na stress kwa sababu
Stress ya? By the way, wajua nimekuja vile nimekuja hapo nimeona umenipeleka mbio, uliongea, ulikuwa pressure yako ilikuwa juu. Kuna time ulinipigianga simu sijui nini, kuliendaje mambo na yule mtoto ulikuwa unasemanga
uko na time ama kuna time tunaweza bonga?
kuongea? No problem, tuongee tu.
You can have a seat.
Niko sawa.
Kwa sababu hata ule mtoto tunaongelelea nilikuwa nimesema nitakupigia, but by God grace umecome. And may God bless you. Ni vile niko na stress, itabidi unielewe. Na mimi sina ubaya.
Hata mimi sina ubaya, sijai kuwa ubaya na wewe.
Na kama nishai kukosea, I apologize.
Ndio maana nilisema nitakusaidia by force. Haujai nikosea. Unajua hata kama umewahi nikosea, wanaume wanakuanga hivyo.
Mkubwa, mimi nakurespect. My action sometimes unaweza ona kama sikurespect, sio kupenda kwangu.
Don't worry my brother.
I respect you na najua kuna pahali umenitoa, umeniokoa,
Thank you.
na nataka nikwambie kama kuna brother utawahi ona kwa maisha yako ni mimi, kwa sababu hakuna siku utawahi unanihitaji nikufanyie madharau. I will always be there for you. Takuwa na wakati uko na shida na kuja pale naweza nikasaidia.
Thank you for that.
And I know, najua umechoka mkubwa,
Nimechoka sana, nimechoka kabisa.
but najua pia unaumia, kwa sababu nimesikia umesema nikiwa kwa shida huwezi ukaniacha. May God bless you for that.
Amen.
Kona cheo manzi, tuweke ulinzi my bro, tuweke ulinzi. Huyu kijana unaona hapa, msichana alienda kwao, yule msichana ulikuwa umezoea kupata hapa.
Ule ulipea mimba.
Sijaipeana mimba. Mimi nilikwambia tangu babangu aende, mada so iliisha, na hiyo nakubali. So akaenda, na vile alienda, tabia kijana, unaweza kumbuka kufanya 1 2. Najua unajiuliza what is happening. Unaweza ona kama nimekusaliti. Mimi sijakusaliti. Ni situation inafika na shida utaanza wapi?
Unajua tulikuwa tuulizane mambo mingi sababu
And this man,
huyu kijana hapa haijakaa sana. Ile siku alikuja hapa alikuwa mchafu, alikuwa na rukaruka huku, mara nalala kwa floor hapa, mara nafanya nini. Nilikuwa najiuliza kwa nini, kwani hiyo yake imeisha haraka aje? Amepona haraka?
huyu kijana hata iliki ameondokea kamera. Sitaki tumsekenye akisikia. Niliona kuna vile anajirudisha. Yaani ile kufeel like anaongelelewa kwa sababu ya ile mambo alifanya. Si unaelewa? Anaumia, so sitaki asikie ni kama tunamuongelelea.
So ako sawa saa hii.
Sasa yako sawa kwa sababu kuna dawa alipewa hapa. Kubwa mambo ni mengi, muda ndio mchache. Naweza omba tu ukaketi nikikueleza kuhusu ule mtoto unaona pale.
Wapi?
Huyu ni mtoto amelala hapa.
Hiyo kitu iko na mtu. Oh, naona mguu.
Huyu ni mtoto amelala hapo. Ni kaboy. Ni kabibi boy. Huyu ni mtoto amelala hapa. Naomba uketi nikueleze.
Huyo ule mtoto ulikuwa unanipigia simu.
Ni yeye huyu, ni yeye huyu.
Hii.
Mambo ni mingi kubwa.
Senior Dave.
Ukiona niko na stress hivi ni kuchanganyikiwa.
Sasa kwa studio anafanya nini huko? Umewahi fanya utafiti ama kutaka kujua ni wanani vitu kama hizo?
Huyu ni mtoto huyu. Unaona? Nakaa nako kama ni kangu.
So ulitoka naye kwa nyumba?
Sasa yeah.
Ama
Nilikuja na yeye juu nakujaga nako. Yeah, hata Anita anasemaga kabaki kwa nyumba nakataa. Because na feeling huyu mtoto nafaa nimlee. Nafaa pahali pote niko nakaona. Yes. Then
So ilikuwaje? Hebu niambie hiyo story nijue.
sasa mkubwa, since you left mambo haijakuwa fiti hapa kwangu. Kwa sababu ni kuanzia wapi? Ni kuanzia na video. Nataka nikuonyesha pia unaona Kenya nasema.
No, I'm comfortable whichever way.
Acha nilete simu tafadhali. Acha tu dakika kidogo tu.
Okay.
Naleta video. Mkubwa. It happened this. Ilikuwa siku ambayo mimi sikuelewa ni siku gani. Nilikuwa nimekaa hapa. Officer Charles akakuja. Officer Charles wakati alikuja, akakuja akaleta maneno mingi hapa. Si unajua pia wewe ulikuwa unataka kumsikiza. Kaleta maneno mingi mingi. Kaniambia oh, yeye amekuwa sijui wapi, alikuwa nyumbani kwao. There's evidence here. Na ile kitu mimi alinikasirisha nayo, kuna soda alikuwa amebeba na alikuwa anataka nikunywe by force. Alikuwa na shida akiniambia shika hiyo kunywe. Ni wewe nimeletea. Unaona venye tunafanyanga. Shika hiyo kunywe, ni wewe nimeletea. So mimi nikakataa. Na vile aliona nimekataa, hiyo kitu ikamu
Kamuuma.
Umeona? Acha nikuonyeshe. Ndio huyo. Kati alikuja. In fact hata iko na hapa. Yeah. Ndio nilipelekea. Acha niseme ukweli.
Shopping ufai kukuweka hata nimeshindwa.
Nilipelekea Anita. Nilipelekea Anita.
Unaweka shopping bado upeleke kwako kwani
Niliona itaharibika nika. Unajua alikuwa ametuma thao 1500 ya shopping.
Sasa ndio nakuuliza kwani
So hiyo shopping nikapeleka, lakini niko na 1500 yenye nafaa nikupatie.
hata ungenipigia simu niambie uko na shopping na unipati na mahali niko uweze niletea.
Umeona? So alikuja hivyo. Na vile alikuja, yes. Akakuwa like ananiforce nikunywe ile kitu. Nikakataa kukunywa. Na vile aliona nimekataa kukunywa, akaanza kuniambia nimpatie simu yangu angalie statement ya M-Pesa. Mimi nikampatia.
Kwa nini angalie statement?
Kwa sababu aliinsist sana. Yeye anataka nimpatie. Na mimi nikaona kuliko tukosana na yeye juu ya simu, nikaendea all my phones nikampatia. Akaangalia, akaniambia yeye anataka nini. Ile pesa yote ilichangwa nimpatie. Nikamuuliza pesa ngapi?
Utatoa wapi?
Akasema 2 million. Yeye alisema pesa ilichangwa 2 million.
Nani alichanga 2 million?
Hivyo ndo alisema yake akiwa hosi. So nikamwambia mkubwa, hapana. Mimi hapana.
Kuna watu wao kutoka nyumbani walichanga ama?
That's the way alisema. Unajua nakuambia kama third party. Ile kitu ambayo ili happen, eh? So by bad grace this man kafanya nini? Akaanza vita. Ile kukaa ni kama ananiuliza oh nini nini. Si ndio akafanya nini? Si ndio huyo? Unanielewa? Ile soda Elvis, unajua kichwa yake haikuwa sawa. Alikuja kama amekunywa hiyo soda. Elvis kukunywa, ndiye huyo hapa. Ndiye huyo.
Ya nini?
Kaanza kusema anaumwa na tumbo.
Unaumwa? Eh, wapi tumbo?
We.
Hii after amekunywa.
Hmm?
After amekunywa.
Sasa hiyo alikunywa. Naweza kuonyesha pahali alikunywa.
Director, siuletee maziwa pale nje bwana.
Sasa hapa ndo alikunywa. Kwa wakati tunasumbuana na huyu anasema oh, sijui nifanye nini.
Wewe, chukua hizo mamiti zako. Msiletee
Si unaona? Si unaona?
Hebu kunywa hii kitu.
Siwezi kunywa.
Mimi nimekuletea zawadi na lazima ukunywe.
Toka, nataka kuosha. Leta. Yes. Wacha kuku. Na
Si unaona?
ni yangu, ni yangu, ni yangu. Acha ujinga wewe. Lazima nikunywe, ni yenu.
Wewe, ona hiyo jinga mnakuwa.
Ananyang'anya. Ananyang'anya. Ananyang'anya kwa nini?
Mpaka hizo maumbo zenu sitaki umbo. Chukua hizo mamiti zako. Umbo wewe. Na nimekuambia kitu moja wewe.
Hata wewe, hata wewe ni
Nasikia nikitoka hapa.
nipe ingine.
Na nimekuambia kitu moja.
Umeniambia nini?
Don't try me. Na wewe usiwe nitafuta.
Hata wewe.
Unataka usaidizi yote. Na msiniletee ujinga, mnasikia? Mnasikia? Eh?
Haya.
Msiletee ujinga yenu.
Wewe toka, enda.
Na nimewaambia kitu moja.
Mhm.
So
So the moment huyo kijana si umeona venye alikunywa.
Mm.
The moment alimaliza kukunywa akaanza kusema naumwa na tumbo. Nikampeleka hospitali.
Mm.
Ile hospitali nilimpeleka, daktari akaniambia pia kuna hizo dawa naweza mpea za hiyo kichwa yake, ziondoe hiyo dawa. Kalala hapo siku mbili. Nikaenda pale nikalipa bills na sai ni yetu tuko naye pale. In fact ako na more information in case you need them.
Oh, nitaongea naye baadaye. Mm.
Yes.
So after hiyo kufanyika the same same day ndio huyu mtoto aliachwa hapo, ama ni yeye aliyemwacha, ama kuna vile umefanya ushajua vile kulienda?
Sasa after sasa hiyo Officer Charles akaenda, nikaenda nikatoka hosi.
Mm.
Venye nilitoka kupeleka hosi nikaambiwa Elvis labda rae huko.
Mm.
Nikakuja sasa. Si unaona? Sasa hapa ni wakati sasa nilikuwa naenda after kufungua ofisi, sikuacha mtoto hapa. Lakini after sasa nimefungua, nimeosha, nikasema acha niendee chakula juu nikoja. Kwenda kutoka pale nje. Mimi nimeenda kutoka Egypt. Kuna Jesus Christ. Director. Ndio nikapata mtoto. Nimchukue ama nifanye nini? Acha nipigie ofisa Jackie. Niulize kunaendanga aje. Ui. Jua Mr. Frederick. Sasa huyo ni mtoto wako pale.
Hello.
So afterwards nikakupigia simu hiyo time, nikapigia several officers kuconfirm venye tunaweza fanya na mtoto.
Mm.
Juu unajua nilikuwa shock, nikashindwa how comes nimepata mtoto kama huyu simjui. So ndio akani advise nimpeleke police station.
Mm.
Na vile nilienda kumpeleka police station, I met a certain lady ambaye ni OCS hiyo nini police station hii sasa, hii iko hapa nearby, si unajua kuna haja ya kushida nikiannounce, although nilisikia there is some haters mpaka wameanza kuannounce the exact location yenye tuko because wanataka magaidi watukujie hapa, unaona?
Mm. Mm.
So tunataka kuambia tuko Kasarani, lakini si uliniambia usiwahi sema pahali penye uko direct, si ndio?
Mm.
So nikampeleka to the nearby police station. Vile nilimpeleka nikapata madamu, kaniambia usijali, akaandika statement, kaniambia nimempata wapi, nikawaambia, wakaniambia nimpeleke kanisani niangalie kama ni mtoto real, wakaniambia nimpeleke hospitali nione kama ako sawa.
Mm.
I did that tukiwa na one of the officers mwenye nilipewa naitwa Madam Jane. Na vile nilitoka pale sasa kurudi kwa OCS, OCS akaanza kuuliza huyu mtoto ataenda na nani.
Unaona? Nikamwambia siwezi enda na yeye. Akasema ni sawa, atapelekwa daycare keshowe. Nikae na yeye for a day. So the following morning nikaenda na mtoto huko. Akaniuliza, senior, ni fan wangu pia, hawezi kaa huyo na huyo mtoto before mama ajitokeze juu hatujapata anything hapa kwa station kuna mtu anatafuta mtoto. Nikasema wacha niende na yeye kwa sababu unajua tunaweza anza kurushiana huyu mtoto akose parental care mzuri. So mi nikachukua mtoi na huyu mtoto niko naye hapa. So ningeomba tu uweze kunisaidia. Although with my small knowledge nilijaribu kufanya utafiti. I had to call caretaker. Nikamuuliza how comes huyu mtoto ako hapa na nataka nione CCTV footages. So the caretaker wa plot akakuwa very rude sana kwangu. Kaniambia nisimsumbue. Ati yeye hivyo ndo alisema nisimsumbue, yani akakuwa kona kiburi.
Ati usimsumbue.
Hata niko na hizo video in case you need them. So ndio ningeomba uweze kunisaidia tuone kama tutaweza ku allocate. Juu wakati nilisanitize hiyo simu ya caretaker nikapata mtoto ni wa Chiriku.
Mm. Kweli.
Ule Chiriku wako station. Walipanga na mama yake kuleta mtoto wapi?
Si pale nilisikia wakisema watamake arrangement vile mtoto ata nini? Atakuwa anapelekewa mtoto na mtoto anarudi
Hivyo ndo walisema, lakini labda uniambie kama wanamletanga.
kunyonya.
Sikuwa maybe
Sijafuatilia watu. Nilisikia kitu kama hiyo wakiwa wanasema pale atakuwa analetewa mtoto ananyonya. Hey. So uliconfirm kwa hiyo simu.
niliconfirm. Nikasanitize venye na huanga na sanitize.
Sasa itakuwaje?
Labda uni advise.
Huyo mwanamke amekuwa akirukaruka juu chini ati oh, uliruka mimba mara ulifanya nini, ulei mtoto. Unaona? After yeye kuconfess that mtoto si wangu, ati I'm poor in bed. Sasa tulikuwa na wewe, kwani tulikuwa na nani? So unaona tufanye aje? Juu hapa sio pazuri, hapa sio kuzuri na yeye. Afai kukaa huko.
So ndio maana ningeomba uniambie venye tutafanya.
Alafu
Ndio na
huyo caretaker ukimpigia simu anaweza kuja ama itakuwaje? Itakuwaje? Nataka kusikia kutoka kwake.
Huyu caretaker labda nimpigie simu.
Simpigie simu tujue kutoka hapo. Mtoto ni wa sister yake, alafu wanakataa mtoto kwa nini?
Ndio, acha nisikie. Kwa kamera ni kwa sababu kuna
Eh. Sini umepata namba yake?
Yeah, ndio nimepata.
Mm.
Yeah.
Hebu mpigie simu tusikie.
Ndio hata natafuta, nilikuwa nimeiandika kwa kitabu.
Mm. Kama anaweza kuja tujue kutoka kwake. Na sasa kwa nini watu wamekuwa hivyo nini? So ulipata akiongea na nani? Alikuwa anaongea na nani kuhusu huyo mtoto?
Kidogo tu. Alikuwa anaongea vibaya sana.
Mm.
Vibaya, vibaya sana.
So ni kama yule sistako Wamboi achukue Cynthia Peleke mahali kwingine akatupe.
We.
Hiyo sio mbali na kutupa mtoto.
Tadio nashangaa bana, kwani kunaendangaje? Sijui kama ama utaongea naye. Juu nilikuwa naye. Tulikosana naye.
Hello.
Yes, habari yako?
Poa.
Uko mzima?
Kabisa.
Naongea na caretaker?
Ya?
Naongea na caretaker?
Unasikia sauti kama ya nani? Naongea na nani kwanza?
Sasa hivyo ndio unaongea, unaongelesha tenant.
Oh, ni caretaker unaongea na yeye.
Kuna nyumba.
Eh?
Kuna nyumba nilikuwa natafuta vacant, kuna nyumba.
Hakuna. Ulikuwa unataka aje nyumba?
Na si nimeambiwa hivyo kuna vacant nimeona huku, sijui kama
Oh.
huyu rafiki yangu amenionyesha hapo, unaweza kuja uniambie kuhusu hiyo nyumba.
Atakuja kufanyia nini?
Unionyeshe, yani kuna inquiry nataka ku make.
Wapi sai?
Ah?
Uko wapi?
Niko hapa kwa rafiki yangu huko.
Eh? Rafiki yako huyo mmoja tu.
Ama hujui ni nani?
Ah, tena yeye ananitia nini sasa? Ni historia nyumba ama ni zile mambo za unauko azishani?
Mwambie atoke nje.
Si utoke tu hapo nje, si toka tu nje, kuja tu, ni mimi nakuita, sio yeye.
Eh? Eh?
Nakwambia aje?
Eh.
Sio yeye anakuita, ni mimi nakuita. Si ukuje tu unisaidie tafadhali. Eh?
Hello.
Unanisikia?
Eh? Ni sawa basi, lakini sasa si hizo maneno nashindana kuitiwa na huko.
Maneno gani?
Mwambie akuje hapa nje.
Yuko si yuko kwake hakukosangi maneno. Sasa kama ni nyumba unataka, kama ni wewe unataka nyumba halafu
E, si utoke hapo nje tuongelee hapo nje basi.
sasa lazima ungeenda huko ndio sasa uniite na huko tena.
Pole basi.
Eh?
Pole basi kama nimekosa.
Nakuja.
Eh?
Nakuja. Nachukue ni mambo mingi hapo.
Eh. Siku hizi ma tenants wanaongeleshwa tu hivyo.
Eh?
Ni sawa basi, mimi nakungoja.
Acha nipendue chakula.
Sawa.
Mm.
Kata. Mkubwa.
Mm?
Ama utaenda hapa nje ndio akubali kuingia hapa ndani.
Mm?
Ukaile unamwambia ni wewe huko. Ama tumgoje hapa. Itakuja kweli.
Akisimama hapo, akifika hapo
Jua kwa the other nini?
Oh. Oh, anaishi ile side nyingine.
Eh.
Wacha nimngoje hapo kwa mlango. Akikuja hivi ataingia, akifika hapo kwa mlango lazima atakuja, ataingia.
Utajua venye utamleta hapa, si ndio?
Ah.
Juu akijua ni stori za mtoto najua atadanganya hayuko afunge mlango. Si unaelewa?
Okay. Sawa, wacha nisimame hapa kwa mlango. Nione kama
So director